Naitwa Faiza Juma, natokea mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi.
Aha.
Mtume, mimi nilikuwa na shida ya kupata mtoto.
Pata mtoto.
Pia nimehangaika kutafuta mtoto kuanzia 2018.
Ongeza sauti.
Sikubahatika kupata mtoto.
Toka 2018 unatafuta mtoto.
Ndiyo Mtume, natafuta mtoto.
Aha.
Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia mimi nilikuwa na hiyo shida, ngoja nikupeleke sehemu. Ndipo ndo akanipeleka kwa mganga. Nilipofika kule kwa mganga, akaniambia huwezi kupata mtoto kwa sababu hapo ulipo ni ganda tu.
Wewe ni ganda tu.
Ndiyo.
Na
Kivuli chako wameshakichukua.
wewe unajiona upo ni mtu, akakwambia wewe ni ganda tu.
Wakaniambia ni ganda tu, ushazikwa zamani. Kwa hiyo inatakiwa kila walichokufanyia na leo nikirudishe tena ili uweze kufufuka.
Kufufuka.
Ndio nikazikwa.
Ukazikwa chini. Nani alichukua hiyo video?
Yule rafiki yangu ambaye alinipeleka,
Wakakuzika hivyo
ndio akanizika. Akaniambia ndani ya miezi 3 tu utapata, lakini sikupata.
mtoto. Ukupata mtoto pamoja na kuzikwa hivyo.
Baadaye sikupata.
Hapo ni usiku ni mchana?
Ni mchana, ilikuwa ni asubuhi.
Wapi hapo? Polini.
Ni nyumbani kwa, ni polini, maana mwenyewe yuko polini.
Huyo mganga.
Ndio.
Wakakuwekea nini juu pale?
Ni kitambaa chekundu na ni dawa alikuwa ndo ananizika, kuna vitu mwenyewe.
Waliweka na udongo.
Ndio.
Ai, hebu subiri tuone wanavyofanya. Kuna vituko. Hii dunia hii. Mnaweza mkaona na wengine mlishafanywaga hivi ila nyinyi hamjasema. Shuhudia ili watu wengine wajue ni kubaya huko. Hebu sema ni kubaya huko. Kwenda kwa waganga ni laana kwenye maisha.
Going to diviners is cursing life.
Sogeza mbele tuone hapo wanaofukia. Hii twende haraka. Video haisogei eh? Sogeza mbele yani hapo hapo. Sijasema ukate. Binti walifikia mpaka walifikia kabisa au?
Alinifukia, lakini alivyomaliza kazi yake ndo akanifukua. Ipo video nimetuma, nimewapa.
Hapo hapo. Wapo wamekuachia pua tu au wameacha nini?
Walinifunika mpaka usoni na wakanifunga hivi.
Mpaka usoni.
Wakanifunga mpaka miguuni.
Huyu anayefanya hivyo ni rafiki yako au nani?
Anachukua video. Mwenyewe alikuwa ni mganga.
Huyu anayekufikia ni mganga. Kuna mambo. Hicho ni kibuyu ni nini? Ni dawa hiyo.
Kibuyu.
Kibuyu hicho. Anazungumza maneno gani hapo?
Anaongea mwenyewe maneno.
Kwamba ufufuke.
Anasema mtu mbaya kuanzia leo. Nilituma wakati anaongea, ananifundisha na mimi naongea. Yeye anasema na mimi nafuatisha.
Kuna mambo. Tunalaani kila uganga na tunaharibu kila uganga kila mahali.
We curse every witchcraft and destroy every witchcraft everywhere.
Kwa hiyo baada ya hapo ukarudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani na nilikuwa na biashara ile. Kila kitu toka ile nimetoka hapo sijawahi.
Toka umetoka kwa mganga, kila kitu kikafanya nini?
Ndio. Kikafa kwangu.
Mpaka biashara ikafa.
Biashara ilikufa. Sasa hizi sina biashara.
Yaani badala ya kufufuka vikafa.
Ndio.
Ha?
Nilikuja kwenye mkesha mwaka juzi mwezi wa 11.
Nani alikuleta sasa?
Nilikujaga kwa mdogo wangu baada ya kuona kule nyumbani maisha kila ninachofanya ni hamna, nikasema nije kwa mdogo wangu, ndo nikafikija kwa mdogo wangu.
Aha.
Ndo kulikuwa na mkesha hapa mwezi wa 11 mwaka juzi. Ndio nikaja nikasema nataka nikaandika maombi 12, nataka kabla huu mwaka kuisha nipokee ujauzito.
Aha. Kabla mwaka kuisha upokee nini?
Nipokee ujauzito.
Aha.
Basi na kweli Mungu akanitendea. Nilikuja mwezi wa 11, mwezi wa 12 sikuingia kwenye siku zangu.
Ulikuja mkesha mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11 ndio mwaka jana.
Mwaka jana. Aha.
Nikasema mwaka usiishi.
Mkesha mwaka jana kulikuwa mwaka juzi.
Mwaka juzi mwezi wa 11 ndio.
Kulikuwa na mkesha mwezi wa 11. Aha.
Ndio nikaja nikaandika maombi 12, nataka nipate mtoto.
Aha.
Mwezi kweli mwezi ule wa 12 sikuingia kwenye siku zangu.
Subiri, subiri. Kwa sababu mwezi wa mwaka jana, mwaka juzi, mkesha ulikuwa mwezi wa 12 tarehe 15 au 10 na ngapi?
Mwaka juzi.
Si ndio? Kama sikosei, eh? Ilikuwa ni mwezi wa 12.
Tarehe 5.
Eh?
Ni tarehe 5.
Ah, ilikuwa ya mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Ah, tarehe 5 mwezi wa 7. Wangapi wanakumbuka ule mwezi wa 7? Okay. Maana nataka twende ki clear kabisa. Eh?
Kweli
Baada ya hapo
Mungu akanitendea, nikasema kabla huu mwaka kuisha nipokee ujauzito. Kweli Mungu akanitendea kuanzia mwezi wa ilikuwa ni mwezi wa 12.
ndio. Mwezi wa 12 ukawa hujaenda siku zako.
Nikajiona siku zangu mwaka jana mwezi wa 8, nashukuru Mungu nikajifungua.
Umejifungua mwezi wa 8.
Ndio tarehe 6.
Mtoto ndio huyo.
Ndio.
Inua makofi yako juu, mpigie Mungu makofi ya utukufu. Inua tena mikono, mpigie Mungu makofi ya utukufu. Hello.
Yes.
Dada, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amekutendea?
Yesu.
Utaenda tena kwa waganga?
Hapana, siendi, sijaoni. Nilisema kuanzia leo waganga mimi basi anioni tena, siendi.
Hawakuoni tena.
Ndio.
Wangapi za waganga hawatuoni tena huko?
How many are saying witches won't see it again?
Kila eneo la waganga tunafuta kila kazi za giza, tunafuta mipango yao na kila magonjwa yanayorusha kwa watu tunayafuta.
Every area of witches, we erase their plans, we erase, and all the disease that they throw to people, we arrest them.
Waganga hawatakuwa na pakwao tena.
Witches, they won't have their area anymore.
Njoo hapa dada na mtoto. Ah. Ulifanya vizuri kuchukua video pale ili wengine waone. Huko watu wanafukiwa na makaburi kabisa. Haleluya. Unafukiwa na nini? Wangapi ameona? Alafu kija kwa Mungu unaogopa kuchukua maji ya upako.
And then when you come to God, you are afraid of taking water.
Wakati huko unafukiwa huko.
While there, you are buried.
Sada wataniona maji ya upako. Acha wakuona maji ya upako, lakini hutafukiwa na waganga wa kienyeji. Hawatakuweza. Hello. Endelea. Tuendelee pale.
Arise, msiogope.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Yesu amekupa mtoto.
Amenipa mtoto.
Amen. Unataka mtoto mwingine?
Ndio nataka.
Huyu ana umri gani?
Ana miezi 9.
Ah, kwa usubiri kama miezi mingapi unataka upate mimba mingine?
Akitimiza miaka 3.
Miaka 3 eh? Una uzao mzuri sana, mpangilio mzuri huo. Mshike huyu mtoto. Mume wako yuko wapi?